Bana, msimu wa 24-25 ligi kuu soka Tanzania bara tunafahamu umeshamalizika siku nyingi zilizopita. Hivi sasa ni tetesi za usajili na majina mbalimbali ya wachezaji kutoka mataifa mbalimbali yanasikika kwa timu za nchini kwetu hapa Tanzania. Tresor Mofose ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesikika wakihusianishwa na klabu ya Simba Sports. Lakini nimeona komenti za wanasimba walio wengi kumchukulia ni mchezaji wa kawaida na waoni kama anaweza akapata nafasi ndani ya kikosi cha Simba Sports. Mimi nipo na Heavyweight na nimemtafuta ili tu aweze kutueleza, kwa sababu mimi sina maelezo ya kuungana na wanasimba au kukatana na wanasimba, lakini naamini kwa maelezo ya Heavyweight Dula yatatupa mwanga zaidi na zaidi. Hali yako iko vipi kaka?
E bana, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kitu salama bin Salmin, mambo yako swafi kabisa, na kama ulivyoniambia, kwa sababu unajua hata mimi mwenyewe nikipita mitandaoni naona mimi sijapata ile undani wa taarifa kwamba kweli anakuja Simba, lakini nimeona hii ni taarifa ambayo inatembea pia kwamba Simba Sports Club wamefanya attempt ya kutaka kumsajili na vitu kama hivyo, na kuna wengine wanaenda mbali wanasema kwamba ni mchezaji ambaye ametua nchini Tanzania kwa ajili ya kufinalize deal lake la kuweza kujiunga na mnyama Simba Sports Club.
Mambo yako safi.
Of course hata mimi zimeni surprise, zimenishangaza au zimenishtua kuona mchezaji kama Tresor Mofose anahusishwa na klabu ya Simba Sports Club. Sio tu kunishtua kwa sababu ya Simba, lakini vile vile imenishtua kutokana na nafasi ya Simba, yani nafasi ambayo Simba wako nayo. Yani Simba imeshindwa kuchukua ubingwa katika misimu minne. Automatically wachezaji ambao watakaosajiliwa msimu wa 2024 na maanisha 25 26 ni wale ambao watakuja kutransform team iweze kurudi kwenye makali yake, sio tena wale wa kupepea pepea. Yani klabu ianze kuwasubiri wachezaji waweze yani klabu ianze kudimandi ubora wa mchezaji kwa muda, wakati klabu yenyewe ipo kwenye nafasi ya kudimandi ubora wa mchezaji kuweza kuirudisha klabu kwenye ubora wake, umeelewa? Kwa hiyo labda niweke hivi kwa upande wangu, Tresor Mofose sio kusajiliwa na Simba, sio kusajiliwa, yani kitendo cha Tresor kuhusishwa tuna klabu kama Simba, yani kuhusishwa, achilia mbali kusajiliwa, sio unanielewa, kuhusishwa na Simba, yani hata hizi tetesi tu za yeye kuhusishwa na Simba, yani ni kama kuishusha brand ya Simba au kuishusha ule uhadhi na ukubwa wa Simba.
Yaani hizi tetesi
Na kama kuna kiongozi wa Simba anaamini kwamba yule ni mchezaji sahihi kwa nyakati ambazo klabu ipo na anaamini kwamba yule atakuja ndio kuiongeza makali kwenye safu ya ushambuliaji klabu ya Simba, basi nafikiri atakuwa ana changamoto katika uchaguzi wake wa wachezaji.
tupe sababu Heavyweight. Sio kawaida yako kwa mchezaji jina lake kuhusishwa alafu ukamkataa. Mara nyingi tumezoea kuona unatupa data kwa kina kwa mchezaji au kwa jina la mchezaji kumjua kwa marefu na mapana zaidi. Kwa nini huyu jina lake tu kusikika ni kama vile linaonekana kuwa kosa?
Yeah, of course sababu ninazo, lakini kabla sijakupa sababu nafikiri bora nimzungumzie tu in general huyu mchezaji, maisha yake ya soka kuanzia anaanza mpaka sasa hivi alipo, ili mtu anavyosikiliza hichi ninachokieleza basi aseme yes, kama ndo career yake amepitia hivi, manake huyu kweli astahili huyu. Of course mwanzoni mwa career yake alionekana kama mchezaji ambaye mwenye prospect ya kuja kuwa mchezaji mkubwa sana, kwa sababu huyu kwanza ni mchezaji mwenye umri wa miaka 27, ni kiasili ni raia wa Burkina Faso kiasili, lakini alibadilisha uraia wake na kuswitch kwenye taifa la Ivory Coast, na of course alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walichaguliwa kwenye michuano ya CHAN mwaka 2019 kutoka nchini yani kama mchezaji wa Ivory Coast kuiwakilisha Ivory Coast kwenye ile tournament, si ndio? Alianza maisha yake ya soka katika klabu ya nyumbani katika kituo cha kulelea vijana cha Rahimo FC. Umeelewa, ambapo kule alicheza ndani ya misimu mitano na kufanikiwa kufunga mabao 85, sio mbaya. Wakamnickname Samuel Eto'o kutokana na ule uwezo wake. Unajua Eto'o alikuwa fundi sana kwenye kufunga, umeelewa? Kwa hiyo hivyo akaanza maisha yake hapo na alidumu ndani ya hiyo misimu mitano akafanikiwa kufunga mabao 85 kabla ya kutoka sasa pale nchini Burkina Faso na kuingia nchini Ivory Coast msimu wa 2018 2017 18, sorry. Ilikuwa msimu wa 2017 18 akisajiliwa mwezi Oktoba ya mwaka 2017 na Williamsville Athletic Club ya pale nchini Ivory Coast. Wakati anatua pale nchini Ivory Coast, ile Williamsville msimu uliopita ilitoka kumaliza nafasi ya pili, naelewa, kwenye ligi. Maana msimu wa 2016 17 automatically msimu wa 2017 18 ilikuwa inashiriki michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini ndio ilikuwa inaanzia kwenye preliminary. Sawa?
Yeah, kwa hiyo alivyofika pale msimu wake wa kwanza kwanza alifunga mabao 10 na kumaliza na assist 7, very good. Alikuwa kinara kwenye ufungaji wa mabao kwenye kikosi kile na alikuwa anacheza kama mshambuliaji wa kati. Lakini vile vile alipata nafasi ya kuiwakilisha klabu yake kwenye michuano ya kimataifa. Of course walianza preliminary ya CAF Champions League, lakini safari yao ilikuja kutamatishwa na Wydad Athletic, walifungwa kwa ujumla aggregate ya mabao 7-2. Sawa? Namaanisha kwa manne, mabao 7-4. Yaani mechi ya kwanza walipoteza kwa mabao 7-2, mechi ya pili wakashinda kwa mabao 2-0. Safari yao ikawa imeishia hapo, wakatupwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Mind walicheza kwenye huo mchezo akiunda safu ya ushambuliaji. Lakini vile vile walivyotupwa kwenye kombe la shirikisho wakaitoa timu moja kutoka nchini Equatorial Guinea, umeelewa, Deportivo Niafang, kwa jumla aggregate ya mabao 3-2, umeelewa. Katika mechi zote hizi ambazo wameshinda, maanake mechi ya kwanza walipoteza kwa mabao 2-1, mechi ya pili wakashinda kwa mabao 2-0, wakawa wamepata aggregate ya mabao 3-2 na kuingia kwenye hatua ya makundi. Kwa mara yao ya kwanza wanashiriki, kwa mara yao ya kwanza wanaingia kwenye hatua ya makundi, na inakuwa timu ya kwanza kutoka nchini Ivory Coast kuweza kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mind you, jamaa alicheza, aliunda sehemu ya safu ya ushambuliaji, umenielewa, sambamba na Armand Dargu Jeje pamoja na Irie Roland Zanbi kwenye ile attacking trio. Sawa eh? Na of course walipangwa kwenye kundi C sambamba na vilabu kama Diabers no, eti saba, sorry, sio Diabers Noise by the way, walipangwa na vilabu kama Kara Brazzaville ya kutoka Congo Brazzaville, Enyimba ya kutoka nchini Nigeria pamoja na Joliba AC kutoka nchini Mali. Sawa? Na of course kwenye ndo akawa amefanya debut yake kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na mind you aliweza kuprovide assist ya bao katika mchezo wa ufunguzi wa hatua ya makundi, ilikuwa ni dhidi ya Kara Brazzaville, akiweza kutoa assist ya bao ambao lilifungwa na Irie Roland Zanbi na kuweza kuisaidia timu yake kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Hiyo ilikuwa ni mchezo wa ufunguzi wa hatua ya makundi, lakini akaja kufunga pia bao katika mchezo wa mzunguko wa pili, manake mzunguko mchezo wa pili dhidi ya hawa Kara Brazzaville, akifunga katika bao, of course walipata ushindi wa mabao 3-1, yeye aliweza kufunga bao la pili la mchezo. Sawa, yeah, na kuisaidia timu yake kuweza kushinda. Kwa hiyo katika zile mechi mbili ambazo walishinda kwenye hatua ya makundi zote yeye alichangia mabao. Moja ile assist, moja alishinda, kwa sababu walishinda mechi mbili, wakatoka sare mechi mbili, wakamaliza na alama 8, wakamaliza mshindi wa tatu. Kwa hiyo wakawa wameishia pale, safari yao ikawa imetamatika pale. Sawa. Kwa hiyo yeye aliweza kuchangia mabao mawili kwenye hiyo edition, na ukijumlisha na hiyo goal lake nimelicontribute, nimelijumuisha pia na mabao yake ya ligi mabao 9, na kuwa pamoja na assist yake nimejumlisha pia na assist za ligi assist 6, na kuwa amechangia mabao 17, mabao 10 na assist 7 katika msimu wa 2017-18, msimu wake wa kwanza akiwa na Williamsville. Msimu wake wa pili aliweza kufunga mabao 8 na assist 8. Sawa eh? Msimu wa tatu hawakuwa na performance nzuri, wakanusurika kushuka daraja. Msimu wa 2019-20 wakashuka daraja. Kushuka daraja, kwa hiyo akawa nje ya ligi kuu kwa misimu mingine miwili. Manake 20-21 na 21-22 alikuwa anacheza League 2 ya nchini Ivory Coast. Baadaye akaja akasajiliwa na ASEC Mimosas msimu wa 2022-23 kutokea ligi la daraja la kwanza ambao kule wanaita League 2.
Daraja la pili. Daraja la kwanza, okay. Kwa ligi 2, okay.
Sawa eh? Yeah, kwa hiyo ile alivyokuwa na Williamsville at least alikuwa na individual, alikuwa na performance nzuri.
Nzuri.
Sawa. Sasa tunakuja akiwa na ASEC Mimosas ambao nafikiri hata watu wengi wamemfahamu akiwa na ASEC Mimosas, na of course debut yake aliifanya katika mchezo wa tarehe 11 Septemba mwaka 2022, ilikuwa ni katika mchezo wa preliminary ya CAF Champions League dhidi ya Coton Sports, mchezo ambao waliweza kushinda ugenini dhidi ya Coton Sports kwa mabao 2-1, mabao ya kifungwa na Aubin Kramo pamoja na Pacome Zouzoua, wote wameshawahi kucheza Tanzania. Pacome yupo mpaka sasa na Aubin Kramo aliwahi kupita Simba Sports Club. Sawa. Wakashinda kwa mabao 2-1 ugenini. Sawa. Wakaenda kumalizia safari yao kule nchini Cameroon, namaanisha kule nyumbani kwao nchini Ivory Coast. Baada ya kushinda ugenini wakashinda kwa mabao 2-0, wakapita kwa aggregate ya mabao 4-1. Sawa. Yeah, of course aliweza kuunda safu ya ushambuliaji yeye sambamba na Aubin Kramo pamoja na Aura Aniset kwenye ile attacking trio, akitumika kama mshambuliaji wa kati kama kawaida. Yes, kwenye ligi sasa debut yake aliweza kuifanya tarehe 25 Septemba mwaka 2022, ilikuwa ni dhidi ya ES Bafing Katika mchezo huo ambao ulimalizika kwa ushindi wa mabao 3-1, yeye aliweza kushinda kufunga bao la pili la mchezo. Amenielewa, mabao mengine akifungwa na Sankara Karamoko pamoja na Aura Aniset na kuisaidia timu yao kuweza kuushinda mechi yao ya kwanza ya ligi. Sawa? Hilo ni bao lake la kwanza la msimu la ligi kuu. Si unanielewa?
Toka ameshuka daraja.
Baada ya yani msimu wake wa kwanza kuwa na ASEC, baada ya kusajiliwa kutokea ligi daraja la kwanza, kusajiliwa na ASEC, amefunga goli lake kwenye ligi kuu, hilo la kwanza.
Baada ya
Tunahesabu hapo.
hilo la kwanza.
Sawa, tunahesabu hapo. Baada ya hapo of course tunarudi kwenye michuano ya CAF Champions League. Baada ya kuwatoa wale Coton Sports hatua ya first round, wakakutana na Horoya. Ukimtoa Horoya ndo unaingia makundi. Wakashindwa kumtoa Horoya. Sawa? Mechi ya kwanza walipoteza kwa bao 1-0, mechi ya pili wanatoka sare ya 1-1, wanashindwa ku progress. Bao hilo moja pekee likifungwa na Aubin Kramo, kwa hiyo hakuwa kwenye score sheet, lakini kama kawaida alikuwa kwenye safu ya ushambuliaji sambamba na Aubin Kramo pamoja na Aura Aniset. Kutoka hapo wakatupwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho, wakakutana na timu ya nyumbani Sports Club Gagnoa, wakawafunga kwa aggregate ya mabao 5-3. Katika mabao 5 yote yeye hakufunga bao hata moja. Sawa? Ya, hakufunga bao hata moja, na alikuwa ameunda kama kawaida safu ya ushambuliaji sababu na Aubin Kramo, Sankara Karamoko pamoja na Aura Aniset. Sawa? Basi baada ya hapo wakawa wamefuzu kuingia hatua ya makundi. Sio, umeelewa? Ya, wanafuzu kuingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza, lakini wakafanikiwa kupangwa kundi B sambamba na Diablos Noise, of course Diablos Noise, Rivers United pamoja na DC Motema Pembe. Yes, na of course alikosekana kwenye mechi tatu za mwanzo kutokana na majeraha ambayo aliyapata. Sawa. Mechi ya nne dhidi ya Diablos Noise akatambulishwa mchezoni. Akatambulishwa mchezoni, dakika kadhaa alicheza akitokea bench, na mechi inayofuatia watu waliamini kwamba atacheza, lakini pia mechi ya tano akaja kutambulishwa mchezoni dakika 90 na kitu, kwa dakika za jioni kabisa. Alafu mechi ya mwisho ya makundi ndio mechi ya sita dhidi ya Rivers United aliweza kuanza sasa kwenye starting 11 na kufunga bao pekee la mchezo. Maki bao lake la kwanza kwenye international level akiwa na ASEC ndo alilifunga hapo kwenye hatua ya makundi katika mchezo wao wa mwisho wa kundi dhidi ya Rivers United. Of course bao lile liliwafanya kufikisha alama 13. Sawa? Alama zile zikawafanya kuongoza kundi, inakuwa ni kwa mara ya kwanza wanaongoza kundi toka mwaka 2006. Lakini vile vile wana progress kwenda hatua ya robo finali. Sawa? Yes, baada ya hapo walipofika kwenye hatua ya robo finali wakakutana na US Monastir. Alicheza mechi zote mbili akiunda safu ya ushambuliaji sambamba na Sankara Karamoko, wakafanikiwa kuwatoa wale US Monastir. Mechi ya kwanza nchini Tunisia wametoka sare ya bila kufungana, mechi ya pili wameshinda 2-2 ASEC, wanaenda kwenye hatua inayofuata, lakini yeye hakufunga bao. Mechi inayofuata wakakutana na USM Alger ambao ndo kwa kipindi kile walikuwa wana finali, walicheza na Yanga. Yeye aliunda hakucheza mechi ya kwanza by the way iliyofanyika pale Ivory Coast, wakatoka sare ya bila mabao. Mechi ya pili alikuja kutambulishwa dakika ya 85. Manake kocha Julien Chevalier akaanza kutomwamini kwenye kikosi, akawa anamtumia zaidi Sankara William Karamoko. Si unanielewa? Ukija kwenye msimu wa ligi of course yeye alifanikiwa kuisaidia timu yake kuweza kutoa ubingwa wa ligi. Ya, alifanikiwa kuisaidia timu yake kuweza kutoa ubingwa wa ligi, ulikuwa ni ubingwa wao wa tatu mfululizo ule. Lakini yeye kwa upande wake ndo wa kwanza. Katika huo msimu Bwana Jafe yeye aliweza kufunga mabao mawili kwenye ligi kuu msimu mzima, mawili.
Mawili. Msimu mzima.
Na duo ambayo ilifunga mabao mengi zaidi au ilichangia mabao mengi zaidi ni duo ya Pacome Zouzoua pamoja na Aubin Kramo. Kwa umoja wao walichangia, maana walifunga mabao 27 na kutoa assist 19. Wawili hao tu ndo waliibeba ASEC msimu huo. Tresor Mofosi alifunga mabao mawili ndani ya msimu wa 2022-23 kwenye ligi na bao moja kwenye kombe la shirikisho barani Afrika
Mawili. Kwa mabao matatu jumla msimu mzima.
msimu mzima. Sawa? Yes. Kwa hiyo tunaiweka hivyo. Watu wanabidi waelewe.
Hapo paka hapo umeshaeleweka kaka.
Umeelewa?
Umeshaeleweka.
Tunakuja msimu wa 2023 24.
Na 4.
Msimu wa 2023 24. Yes, naye alikuwepo kwenye kikosi. Na kwa bahati mbaya aliweza kufunga bao moja kwenye ligi. Lakini kitu ambacho alikifanya kikubwa ni kwamba aliisaidia timu yake kwenye crucial moment katika mchezo dhidi ya Ahli Benghazi, mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Aliweza mechi ya kwanza kule nchini Libya walitoka sare ya bila mabao, mechi ya pili wanashinda mabao 2-1. Yeye ndo aliweza kufunga mabao yote mawili ndani ya kipindi cha kwanza cha mchezo na kuisaidia timu yake kuweza kushinda mabao 2-1 na kuprogress kwenda hatua ya makundi kwa mara ya kwanza toka mwaka 2019. Sawa? Yeah, of course aliunda safu ya ushambuliaji kama kawaida, yeye pamoja na Aubin Kramo na Aura Aniset. Umeelewa? No, sio Aubin Kramo, no. Ni alikuwepo, yeah, of course kulikuwa kuna Seji Poku, sio Aubin Kramo, Seji Poku ambaye yupo Singida bila shaka. Kwa hiyo baada ya hapo wakaingia sasa kwenye kundi ambao ndio kulikuwa kuna Simba, kuna Jwaneng Galaxy, kuna Wydad Casablanca. Sawa. Yeye aliweza kuassist mabao mawili katika hiyo edition. Maana yake alitoa assist mbili ukijumlisha na mabao yake ya qualification akawa yale mabao mawili by the way aliwasaidia sana kwa sababu ASEC waliweza kumaliza mshindi wa kwanza kwenye kundi kwa mara ya kwanza toka mwaka 2006. Si unakumbuka eh? Simba ndio ilishika nafasi ya pili. Kwa hiyo aliweza kuisaidia kwa namna hiyo. Lakini ukija kwenye ligi mjomba aliweza kufunga bao moja tu msimu mzima, aliweza kufunga bao moja dhidi ya FC Bassam.
Msimu huo. Okay.
Unaelewa? Sasa kwa mshambuliaji, lakini mind you, yes, kwa msimu mzima, lakini mind you, safari hii kocha Julien Chevalier alikuwa anamtumia zaidi kama kiungo mshambuliaji wa pembeni, winga wa kulia.
Ina maana yanarudi pale pale matatu kwa msimu mzima. Winga.
Kisha eneo la katikati alikuwa akitumika zaidi Kabore pamoja either Kabore au Junior Avo, au wawili hao. Kwa hiyo ilikuwa hao ndo wanatumika, alafu upande wa kushoto alikuwa anacheza zaidi Seji Poku. Lakini pamoja na kuwa winga, goli mbili kwa msimu sio mzuri, lakini wadau wengi pale nchini Ivory Coast ni kama walikuwa wanajaribu kutupa lawama kwa kocha wakisema kwamba yeye ndo sababu, umeelewa? Kwa mfano akasema kuna wachezaji wengi ambao anawachezesha tofauti na maeneo yao pendwa. Kwa mfano kama huyo Tresor Mofosi ambaye yeye kiasili toka yuko Williamsville alikuwa akicheza zaidi namba 9, yeye akawa anampanga winga, lakini walikuwa wanasema Diarra Suba ambaye kiasili ni namba 10 akawa anampanga winga, umeelewa? Alafu kuna Zoku Benito ambaye yeye kiasili ni beki wa kati akawa anampanga beki wa kulia, alafu Bokre ambaye yeye ni beki wa kulia anamweka benchi. Kwa hiyo ni kama kulikuwa kuna malalamiko kwamba Julien Chevalier ni kama hatendei haki baadhi ya wachezaji au yeye ndo anakuwa anaua vipaji vya wachezaji kutokana na kuwatumia katika maeneo tofauti na maeneo yao mama. Lakini sio sababu huwezi ukawa umefunga goli moja. Lakini pamoja na hivyo bado alipata ofa kwenda nchini Misri. Ndo msimu wa 2024-25 ambao ndo umemalizika huu, aliweza kucheza pale Egyptian Premier League na Haras El Hudud na kucheza mechi 15 akifunga bao lake moja kama kawaida yake, bao moja na assist moja.
Mzee wa moja.
Sasa
Kumaliza.
eti mzee wa moja.
Yaani yeye kwenye ligi lazima ukutane na kimoko. Sasa mwenzako kile kimoko ana relax kabisa, ishapata bao tayari.
Kwa moja tu, moja kwa sababu kwa hiyo tunaisummarize sasa kwa sababu watu wanawezekana hawajaelewa, lakini tunaisummarize ni kwamba msimu toka ameanza kucheza ASEC msimu 2022-23 hajawahi kufikisha goli 5 ndani ya msimu.
Moja tu. Hataki mambo mengi.
Goli 5 yani michuano yote
Goli 4, wewe weka tu 4.
au 4. Umeelewa? Anaishia 3. Umeelewa? Anaishia 3.
Hizo za kiafya kabisa.
Umeelewa? 3. Msimu wa 2023-24 goli 2. Umeelewa? No, alifunga 2 dhidi ya Al Ahly Benghazi ukijumlisha na moja la ligi 3.
Tatu huko mwendo wa 3-3.
Umeelewa? Ukija msimu wa 2024-25 moja alifunga goli
24 25 uwezo ulikuwa ndio umeisha kabisa. Hapo kaka, yani ajipige pige sana mzee.
kafunga goli lake moja na assist moja, amemaliza jamaa, katulia asubuhi kwa Simba.
Moja atulia. Sasa hiyo assist ni kama sasa hiyo assist ni kama vile unajitahidi kuiamsha lakini wapi?
Aje atupie goli lake moja.
Push day.
Kwa hiyo anatua Simba hapo.
Fanyeje sasa?
Aje atupie goli zake 2 au moja, anamaliza msimu.
Viongozi wajiandae kupigwa mawe. Kama ndio mchezaji.
Viongozi wajiandae kupigwa mawe.
Huyu ndo mbadala wa Ateba.
Huyu
Huyo moja tu muhimu.
mama,
Yaani na ujue magoli yake ni ya muhimu kwa sababu kama yale magoli mawili aliyofunga Bengazi yale yamewapeleka makundi.
afu akafikia wapi?
Alafu makundi katulia.
Sasa hiyo haisaidii. Hiyo haisaidii, afu timu ikafikia wapi? Maana ndio imevuka makundi.
Timu imevuka lakini yeye ametoa assist zake mbili. Adaiwi yani hapo. Bwana mimi nimechangia mawili assist hapo. Umeona bwana?
Yaani hata akichukua mabeki wa Tanzania at least wanaweza wakafika bao 4 matatu kaka. Hiyo.
Alafu pale Ahel Hududi goli lake moja tu.
Kamaliza.
Kamaliza hapo, anasikilizia wakala wake nimpeleke Simba pale. Nikatupie magoli yangu mawili mwisho wa msimu. Na hivyo unaweza kukuta msimu mzima kaboronga, mwisho wa msimu labda mechi ya dabi atupia mbili, anaongezwa mkataba. Sawa. Kwa hiyo ndo huyo ndo anaitwa Tresor, na ndio maana mashabiki wengi wa Simba hawamtaki.
Sasa washaelewa, yani kaka mchezaji kama huyu
Unaelewa? Sababu sasa mchezaji, na shida ni kwamba clip zake watu wanaenda kuangalia zaidi YouTube. YouTube haikutajii huu msimu gani. Sababu moments nzuri, imechukuliwa ile goli moja la Haras El Hudud limewekwa kwenye clip.
inakuonyesha moments nzuri tu.
Limechukuliwa assist yake imewekwa kwenye clip. Imechukuliwa magoli yake matatu kwenye msimu wa nyuma yake yamewekwa kwenye clip. Magoli mangapi hao? Magoli manne tayari. Ukijumlisha na magoli matatu ya msimu wa 2022-23 magoli 7.
Sawa.
Umeelewa? Ukijumlisha na assist kama assist 3 tayari hapo.
Hiyo 10 tayari
Akijumlisha labda na yale magoli yake 8 labda ya msimu alokuwa na Williams Vaili huko 2018 19.
inaonekana kama bonge la mchezaji.
Kwa hiyo pale clip magoli yake alofunga wewe huwezi ukajua ni msimu gani. Lakini mimi nakupa nakwambia msimu huu amefunga goli hii, msimu huu amefunga goli hii, msimu huu amefunga goli hii. Ndio unapata picha kwamba hii kumbe yale nilikuwa nayaona magoli makali makali, ndugu yangu hilo goli kali kafunga msimu mmoja.
Huu ni muda wa kuuziwa mbuzi kwenye gunia, kwa hiyo kuwa makini sana.
Unaelewa?
Heavyweight nadhani ameliweka sawa kabisa. Wanasimba wana haki ya kumkataa mchezaji Tresor Mofose kwa staili hiyo. Kaka, hata wewe unaweza ukacheza ukabahatika ukafunga. Asalamu alaykum.